Elimu ni njia mojawapo ya kujikuza kimawazo, ukuaji wa jamii, uchumi wa nchi na kurahisisha upatikanaji wa ajira.
Hatujambo mwalimu, shikamoo.
Serikali huwekeza asilimia 30 ya rasilimali zake katika sekta ya elimu, lengo likiwa ni kurahisisha, kukuza na pia kutengeneza mazingira mwafaka kwa wanafunzi kufanya vyema katika mitihani ya kitaifa.
We are investing close to 30% of all our resources as a country in education. And we are doing so intentionally and deliberately because the greatest resource we have as a nation is our human capital. And to be able to sharpen and mold that human capital, it is education that is the instrument for us to make our human capital that much better. And therefore, every coin we invest in education is an investment in the right place.
Ikiwa njia mwafaka ya kuhakikisha ukuaji wa elimu hapa nchini, serikali imehimizwa kuhifadhi, kuboresha na kutambua maeneo ambayo huchangia kuitangaza Kenya kimasomo kama njia mojawapo ya kuwakumbusha Wakenya umuhimu wake.
A lot of these institutions have a significant history for this country. And I would want to say that today you're coming here perhaps signals something that is very good for the Ministry of Education to consider, that some special attention be given to these iconic institutions for purposes of enriching our heritage as a nation and also pushing forward a message that we need to have premium entities to help grow our human resource.
Aidha, sio Wakenya wote kwa ujumla wanaoamini kuwa elimu huchangia mafanikio ya watu maishani. Kulingana na uzoefu na mapito ya kila siku, masomo husaidia kiasi kidogo. Wengi waliosoma wakiambulia patupu baada ya kuhitimu kutoka vyuo vikuu.
To some extent naweza sema haiwezi kuwa lazima juu kuna inategemea hata sasa hii ukuwe na degree yako ama umesoma tu umepata umequalify course yako alafu usipate na link manze ni ngumu manze. So unajua tena kitu mtu ameshapata qualification yake bado anakataa kufanya vitu zingine, anajirate huko juu. Sasa hiyo inamfanya asikuwe successful at some extent juu hawezi pata hiyo courage na hiyo kukubali na afanye hiyo kazi ingine yenye iko available.
Jambo la kuzua utata ni wengi wanaohitimu vyuo vikuu hukosa au hufanya kazi zisizoambatana na kozi walizofanya vyuoni.
Inategemea tena na ideas uko nayo. Kuna watu wengine na faith tena, ideas na faith. Kuna watu wengine wako na faith ingine mzuri tu sana. So inaweza kuwa tena ironical juu nasema hivyo na niko shule, lakini to me I don't think like itakuwa ni kitu yani ukiwa umesoma ndo una succeed. It's not that guarantee.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Elimu.